Kutokana na mabadiliko ya hali ya anga ambayo yameathiri sekta ya kilimo kwa kiasi kikubwa, kundi lisilo la kiserikali la Rainforest Alliance linatoa mafunzo kwa wakulima kuhusu njia mseto za kilimo ili wajiongezee mapato. Mojawapo ya njia hizi ni ufugaji wa wadudu, ambapo kwa kilo moja wa wadudu hawa mkulima anaweza pata kati ya shilingi 1500 na shilingi 2500 baada ya siku 45.
Unaweza uza ikiwa mayai, 3 grams will go for 1500 shillings. Hiyo ni mayai. Ikiwa Insta 1 zishakuwa pupa kale kadogo ndio 2500. Yes. Ukishamaliza iko Insta 4 where sasa hiyo inakuja back to 1500.
Kwa mujibu wa wadau wa kilimo, ufugaji wa wadudu hawa hauhitaji fedha nyingi au sehemu kubwa ya ardhi kuanzisha.
Na kwa kila gram 3 ndo unahitaji tu kufanya kwa input yako ya mwanzo, ambayo ukifanya hesabu conversion kama sisi kwa mwezi tunatumia 1.2 kilos of black soldier flies, kumaanisha I am able to get 1.5 million shillings per month over just a small space of land, kutumia input kidogo sana.
Shirika la Rainforest Alliance liko na shamba ya tunaita demo farm katika kaunti ya Kirinyaga. Tunataka tayari tunakuza vitu kadha wa kadha ili wakulima kuja kujifunza na pia waende ku replicate hiyo kwa shamba zao.
Mpango huu unalenga kuwafaidi zaidi kina mama na vijana 50,000 kutoka eneo la Mlima Kenya, na kwa uendelevu wake wakulima wataunganishwa na taasisi zinazotoa mikopo kwa riba ya chini. Aidha, vijana wametakiwa kuchangamkia fursa hii ambayo ina uwezo wa kuwafanya waimarike kiuchumi.
Mradi huu ambao ni mradi endelezi utawezesha kuwa na mapato na hata pia kupanua ajira katika maeneo madogo kabisa. Hivyo basi naita mwito ya kwamba wakapate kuwa the early adapters in the circle of kilimo.
Dennis Fundi, Runinga ya K24 katika kaunti ya Embu.